Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, karibu sana siku ya leo Jumamosi tulivu kabisa katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini kinacholetwa nami mtangazaji wako Dismas Moses, nikikujuza mambo mawili matatu yaliyojiri katika magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Naam. Kabisa, kabla basi ya kuendelea nikukumbushe tu kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako, lakini pia kuendelea kulike, kusubscribe na kucomment katika peji zetu za Jugo Media Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia nikusii uendelee kufuatilia Jugo Media na vipindi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Usikose leo jioni tutakuwa na kipindi cha Ndoa Yangu, kipindi kipya kabisa ndani ya Jugo Media, kipindi kinachokujenga wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, wewe kijana, mapendo sana daima kwa vitendo, na vitendo tutahakikisha vinatendeka baada ya kujifunza mambo mengi kuhusu masuala ya ndoa. Na mambo haya tutajifunza katika kipindi hiki cha Ndoa Yangu tukiwa naye tukiwa na Padri Paul Sabuni akitufundisha mambo mbalimbali, changamoto za ndoa na jinsi ya kuzikabili. Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kufuatilia Jugo Media. Naam, leo mezani tunayo magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi. Naona habari kubwa kabisa anasema waamini waliosimamishwa kupokea sakramenti Iringa, Askofu Ngalalekumtwa atoa msimamo wa jimbo. Habari inatoka ukurasa wa 4. Waamini waliosimamishwa kupokea sakramenti Iringa, Askofu Ngalalekumtwa atoa msimamo wa jimbo. Huyu ni mhashamu askofu wa jimbo Katoliki la Iringa, Mhashamu Tarcisius Ngalalekumtwa, ambaye pia ni rais mstaafu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nikinukuu anasema katika kuunga mkono kile ambacho maparoko wa parokia za manispaa jimbo Katoliki la Iringa kutoa tamko la kulaani baadhi ya waamini wa Katoliki kuhudhuria kongamano la anayejiita Mtume Boniface Mwamposa, Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa jimbo hilo amekemea baadhi ya waamini wa jimbo hilo ambao wamekuwa wakihangaika kwenye makanisa mengine kutafuta miujiza mbalimbali. Na nikinukuu mwenyewe amesema kanisa letu lina taratibu linaratibu ibada za liturujia, latria, hydropulia na doulia na ibada nyingine na visakramenti vinavyoashiria utakaso na utunzo wa Mungu. Vifaa kama maji, mafuta na vifaa vingine vya ibada kama vile misalaba, sanamu, picha, rozari na kadhalika. Kanisa letu lina vitabu 73 vya Biblia, sakramenti 7 ikiwepo sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Makuhani wanaoendeleza huduma ya Petro tunayaona kindugu tunapotoka. Lakini pia anasema unakosa nini hata ukaenda kwenye vikundi vya makanisa mengine? Amehoji Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa. Nadhani akili kumkichwa, mwenye masikio na asikie. Na basi niendelee habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema jimbo kuu la Dar es Salaam lajipanga kupokea washiriki mkutano wa AMECEA. Tunatarajia kuwa na mkutano mkuu wa AMECEA mwezi wa 7 jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani maandalizi yanaendelea kuwa mazuri kwa ajili ya kuwapokea wageni hao. Nikiendelea habari kutoka ukurasa wa 3, jimbo Katoliki Morogoro lazindua kampeni ya upandaji miti. Na nikamilishe habari za mbele na habari picha inayoonyesha picha ya mwakilishi mkazi wa CRS Bi Kelly Haines pamoja na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Charles Kitima wakijadiliana jambo na mkurugenzi wa CRS kanda ya Afrika ya Kati Matt David wakati wa warsha iliyowakutanisha Caritas Tanzania na CRS kujadili mikakati mbalimbali ya kuboresha ushirikiano katika kuihudumia jamii. Na basi hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele za gazeti langu la Kiongozi, na sasa tupekue pekue ndani nako tujue kuna yapi wanayotujuza. Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema parokia ya Ibihwa Bahi yaonyesha mifano kampeni ya upandaji miti. Na huku nikiendelea habari ukurasa huu wa 3 nasema jimbo la Mbeya lapongezwa kwa utunzaji wa mazingira. Na mimi Mbeya sina shaka nao katika utunzaji wa mazingira. Tuendelee kuwapongeza kwa maana wanaitaga Mbeya the Green City. Tunaona kazi yao jinsi ilivyo nzuri katika utunzaji wa mazingira. Naam. Niendelee pia na habari kutoka ukurasa wa 4. Habari inasema jimbo la Morogoro kufanya kongamano la kwaya, huku habari nyingine ikisema CCBRT kuwanoa madaktari da kutibu fistura. Naam, niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Askofu Ruwaichi aonya maparoko viongozi watakaochepusha fedha za tegemeza jimbo. Askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwaichi amewaonya maparoko pamoja na viongozi watakaochepusha fedha za kutegemeza jimbo. Naam, basi niendelee habari kurasa huu wa 5, nasema Askofu Mswaganzila azindua chama cha wasoma masomo Musoma. Huku habari ikiendelea kusema jimbo kuu la Dar es Salaam lajipanga kupokea washiriki mkutano wa AMECEA. Na nikinukuu anasema kansela wa jimbo kuu la Dar es Salaam Padri Vincent Mpwaji amesema kuwa jimbo hilo linatarajia mkutano wa shirikisho la mabaraza maaskofu Katoliki Tanzania kwa nchi za Afrika Mashariki. Anasema hivyo jimbo linaguswa na mapokezi ya maaskofu zaidi ya 100 kuanzia watakaoanza kuingia kuanzia Julai 8 hadi siku ya kuondoka Julai 18 mpaka Julai 19. Tunatarajia kuwa na neema kubwa kweli kweli, eh? Baraka tele wana Dar es Salaam kwa kuwapokea maaskofu zaidi ya 100. Kwa hiyo nadhani ndio nafasi pekee ya kujichotea baraka kuendelea kuchangia mkutano huu mkuu wa AMECEA. Na basi niendelee na makala kutoka ukurasa wa 8, nasema wanandoa, fanyeni nyumbani pawe mahali pa furaha. Na haya yanafundishwa sana kwenye kipindi cha Ndoa Yangu kinachoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media leo Jumamosi. Kwa hiyo ni nafasi yako kuendelea kuandaa bando, utume unaendelea. Na niendelee pia makala kutoka ukurasa wa 9, nasema vijana na maisha ya ndoa, nini kinamwogopesha kijana kufunga ndoa? Hili ni swali, nasema nini kinamwogopesha kijana kufunga ndoa? Vijana tunaogopa nini kufunga ndoa? Vijana mapendo sana daima kwa vitendo, vitendo vya kufunga ndoa havionekani, mapendo hayaonekani. Kwa hiyo ujue udhaifu wako ni kipi kinachokufanya haswa unaogopa kufunga ndoa. Naam, basi nikiendelea pia na makala ukurasa huu wa 9, anasema wajibu wa kanisa katika kushughulikia migogoro ya ndoa na familia kadiri ya hati ya Amoris Laetitia. Naam. Ndoa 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 no ndoa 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 no. Naam. Basi nikamilishe kurasa zangu za ndani za gazeti la Kiongozi na makala kutoka ukurasa wa 13 inayosema CRS Caritas Tanzania katika mikakati wa kuboresha mahusiano. Na basi hii inanikamilishia kurasa zangu za ndani za gazeti la Kiongozi, na sasa niliweke kando gazeti hili la Kiongozi na niliinue gazeti la Tumaini Letu. Naam, nikianza na habari kubwa kabisa kutoka katika gazeti la Tumaini Letu, habari inasema kishindo uzinduzi mwezi moyo mtakatifu wa Yesu. Habari inatoka ukurasa wa 4. Lakini pia nikiendelea habari ukurasa wa 4 inasema wafungiwa masakramenti kwa kushiriki kongamano la miujiza. Hawa ni wakule Iringa na tayari tulisha wanukuu. Wanasema. Lakini pia nikamilishe na habari picha inaonyesha picha ya askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Henry Mchamungu akitizama mazao mbalimbali yaliyozalishwa na wanufaika wa Caritas wa kijiji cha Masanganya, kitongoji cha Makuwili, wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani baada ya kuzinduliwa kwa kisima cha maji safi na salama. Ina nikamilishia kurasa zangu za mbele, na basi nako tuperuzi peruzi kwenye kurasa za ndani tujue kuna yapi waliotujuza kwenye gazeti la Tumaini Letu. Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema WAWATA waaswa kumshinda Ibilisi. WAWATA wanawake wa Katoliki Tanzania. Na nikinukuu wanasema paroko wa parokia Mtakatifu Kizito Kilongawima, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padre Romuald Mukandala amesema kuwa Ibilisi ndio chanzo cha migogoro katika kazi ya Mungu, akiwasihi wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA kujizatiti kushinda jaribu hilo. Akitoa homilia yake katika adhimisho la misa takatifu ya uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya WAWATA kiparokia, Padre Mukandala alisema kuwa Ibilisi ni adui wa mbatizwa yoyote na anapenda kuanzisha migogoro ambayo inaweza kumkatisha muamini tamaa ya kusoma neno la Mungu. Naam, WAWATA nadhani mmeondoka na neno zuri kabisa, eh? Mmeondoka na siri za kumshinda Ibilisi, na mkisha mshinda Ibilisi sidhani kama kuna yeyote atawatikisa bwana. WAWATA nyie ni jeshi kubwa kwelikweli. Naam. Lakini pia nikiendelea habari kurasa huu wa pili, habari inasema kongamano la kwaya kufanyika Morogoro. Anasema mwenyekiti wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Mhasham Salutarius Libena ataongoza misa katika tamasha la kwaya ya kijimbo litakalofanyika Mei 28 mwaka huu katika viwanja vya shule ya sekondari Kiguru Nyembe jimboni Morogoro. Kwa hiyo wana Morogoro tujiandae, tuandae makoo wale tunaopenda kuimba.
Tujipange kweli kweli, tujiandae, tusubiri siku hiyo ikifika hapata kalika. Naam. Niendelee na habari kutoka ukurasa wa 3. Habari inasema atoa mbinu kuwadhibiti panyarodi. Anasema mwenyekiti wa wenye viti wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri Juma Mwingamno amesema kuwa dawa ya panyarodi ni wananchi kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanapoona viashiria vya uvunjifu wa amani. Akizungumza na gazeti la Tumaini Letu hivi karibuni katika mahojiano maalum kuhusu kuongezeka kwa matukio ya kihalifu hasa kuzuka kwa vikundi vya panyarodi, Mwingamno alisema kuwa uwepo wa taarifa hizo vitasaidia vyombo vya usalama kama jeshi la polisi kuwadhibiti makundi hayo. Naam, na ni kweli kabisa, tukijitahidi kutoa taarifa katika vyombo mbalimbali vya usalama itatusaidia sana kuweza kudhibiti makundi haya ya panyarodi pamoja na vijana wengine ambayo ni makundi ya uvunjifu wa amani. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 3, watu 1728 wagunduliwa kuambukizwa kifua kikuu. Kwa habari nyingine ikisema Mwanga kujengewa hospitali ya kisasa. Habari nyingine ikisema Pwani yavuka lengo chanjo ya polio, huku CCBRT yafanikiwa kuikabili fistura. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema jumuiya ndogo ndogo si vyama vya kuzikana. Waamini watakiwa kuthamini na kutambua umuhimu wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kwa sababu baadhi ya waamini wameonekana kupuuza mpango wa kujiunga na ibada za jumuiya ambazo wasaidia waamini kupata muda wa kusali pamoja na kulitafakari neno la Mungu. Wito huo umetolewa na Monsinyori Reinari Hundi, paroko katika parokia ya Mtakatifu Krala Isongo, jimbo Katoliki la Mahenge, wakati akitoa homilia katika adhimisho la misa takatifu iliyofanyika parokiani hapo. Lakini pia nikiendelea habari kurasa wa 5 huu nasema watakiwa kuepuka unyonge. Nasema dekano wa dekania Mtakatifu Thomas More Mbezi Beach, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri Audax Kaasa amewaasa wanadekania hiyo wa dekania Mtakatifu Gaspari kushikamana na kuepuka kuwa wanyonge katika kuendeleza utume wao. Padri Kaasa aliyasema hayo katika adhimisho la misa takatifu ya kugawanywa kwa dekania ya Mtakatifu Gaspari na kuanzishwa kwa nyingine ya Mtakatifu Thomas More. Naam. Ikiendelea pia habari nasema mchungaji awataka waamini kumtafuta kwanza Mungu. Na si mchungaji tu, hata mimi pia na wasii ndugu zangu tuendelee na tunapaswa kumtafuta kwanza Mungu pekee. Yeye ndiye kinga yetu, yeye ndiye mwombezi wetu. Na nikiendelea habari kurasa wa 6 anasema seminari zafunguliwa baada ya kufungwa kwa miaka 6. Hii habari inatoka Juba, Sudan Kusini. Lakini pia nikiendelea, askofu ukuaji wa kanisa wahitaji dira, habari kutoka Ndola jijini Zambia. Lakini pia kanisa la nusuru waathirika wa kimbunga Ana, habari inatoka Lilongwe chini Malawi. Habari mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Naam. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 8, habari inasema Vatikani, katibu wa Vatikani azuru kaburi la halaiki. Anasema katibu mkuu wa Vatikani anayeshughulikia masuala ya mahusiano ushirika wa nchi, Askofu Mkuu Mhasham Paul Richard Gallagher amezuru na kufanya ibada katika kaburi la halaiki walimozikwa watu waliouawa kutokana na vita inayoendelea nchini Ukraine. La milele wape Bwana na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Lakini pia nikiendelea habari kurasa wa 8, habari inasema ataka kuombea Wakatoliki wanaoteseka. Habari inatoka Vatican City huko jijini Vatican. Lakini pia habari nyingine inasema huwezi kutoa amani kama huna amani, na haya yamesemwa na Papa Francisco wa kwanza, Baba Mtakatifu. Huwezi kutoa amani kama huna amani, eh? Padri anasema tuinamiane, tutakiane amani, lakini kuna watu hawana amani na wanatuinamia wakitutakia sisi amani. Kwa hiyo tujitafakari kabla ya kuwapatia wengine amani, kuwatakia wenzetu amani, nasi pia je, tuna amani? Na basi niendelee pia na habari inayosema ziara ya Papa DRC kufuta machozi majeruhi wa vita. Papa anaendelea na ziara zake kule DRC nchini Kongo. Kwa hiyo atawafuta machozi kutokana na vita mbalimbali wanavyoendelea navyo nchini hapo. Lakini pia niendelee na makala inayosema utunzaji wa mazingira mwarobaini katika maisha ya mwanadamu. Utunzaji wa mazingira ni jambo zuri kweli kweli na zito, na ni jambo la kutegemewa, na ni jambo linalopendwa, na ni jambo linaloaswa kweli kweli duniani kote. Kwa hiyo Tuyatunze mazingira yetu ili nayo yaweze kututunza. Naam, basi habari hii inanikamilishia kurasa zangu za ndani katika gazeti langu la Tumaini Letu. Na sasa turejee kunako kurasa za michezo na burudani. Na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa hizi za michezo na burudani, naona habari inayosema NBC ligi vyuma nyuma ya pazia la utafiti. Anasema ufundishaji ni kazi ngumu, lakini ni kazi rahisi pale unapoelewa maana ya kufundisha na kwa nini unafundisha. Kufundisha ni dhamira, dhamira hiyo hubeba lengo. Na basi niendelee habari kurasa michezo na burudani. Habari nyingine anasema Tambwe tukutane ligi kuu. Nasema mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga na Simba ambaye yupo kwenye klabu ya DTB Amissi Tambwe amesema kuwa ligi kuu Tanzania bara anaijua, hivyo wanaobeza uwezo wake amewataka wasubiri msimu ujao wa ligi. Na Amissi Tambwe anasema subirini, subirini. Yeah. Na basi niendelee na nikamilishe habari za michezo na burudani na habari inayosema Azam wametufikisha tulipo. Nasema msemaji wa klabu ya Azam Tabiti Zakaria Zaka Zakazi amesema kuwa ilipo Azam katika nafasi ya ligi kuu Tanzania bara ni matokeo ya wachezaji wao wanaocheza dakika 90 uwanjani. Naam, basi na nikamilishia kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Kiongozi, na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu, nako kuna yapi kwenye kurasa za michezo na burudani? Naam, na habari kubwa kabisa inasema waliong'ara ligi kuu bara hawa hapa. Sema wakati msimu wa soka ligi kuu Tanzania bara ukiendelea ukingoni, wachezaji wa nafasi mbalimbali mathalan golikipa, ulinzi, kiungo na mshambuliaji wameibuka kuwa bora hadi sasa. Nafasi ya golikipa kwa sasa inaongozwa na mlinda mlango wa Yanga Djigui Diarra ambaye golini kwake hajaruhusu goli lolote katika mechi 13 ambayo kitaalamu inafahamika kama clean sheet. Sema Diarra amempiku kipa wa Simba Aishi Manula ambaye hajaruhusu goli lolote katika mechi 11, huku Abdultwalib Msheri wa Yanga akiwa hajaruhusu goli katika mechi 9 na James Sestuba wa Biashara United akiwa hajaruhusu goli katika mechi 8. Takwimu zinakwenda vizuri vizuri hizo. Naam, lakini pia nikamilishe kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Tumaini Letu na habari inayosema Mpole hashindani na Mayele. Anasema mshambuliaji wa klabu ya soka ya Geita Gold George Mpole amekiri kuwa hawezi kushindana na mchezaji yoyote, huku akikiri kuwa akili yake ameiweka katika mechi 5 za ligi zilizobaki katika kusaidia timu yake kuifanya vizuri katika msimamo wa ligi. Mpole amesema kuwa sio kwamba yeye ndiye anayefanya kazi peke yake uwanjani.